Aucho tena Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, free kick wanapata Yanga nje tu kidogo ya 18. Utuliza Mudathir Yahya, ukawa na papatu papatu kati yake na kwa Shadrack Boka pale. Ngoja tuone Shadrack Boka, Shadrack Boka, mayday mayday, anawanyanyua wananchi kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ikiwachukua Yanga dakika 28. Goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Yanga. Shadrack Isaka Boka alikuwa na asisti mbili tu, lakini ameona asisti hazimtoshi, wacha ongeze na namba ya magoli. Goli lake la kwanza msimu wake wa kwanza, mara yake ya kwanza kucheza Kirumba, anazigusa nyavu za Kirumba kwa mara ya kwanza kwenye goli la kwanza. Yona Amos kausindikiza tu kwa macho, angefanya nini? Kirumba imelipuka, Maide ikafanya jambo huku. Shango nasikia amenyanyuliwa Clatous Chota Chama. Mechi ya mwisho Mwanza alikuwa na timu ya Simba na alifunga hapa. Aziz Ki anaweka kwenye njia kule kumtafuta Ikanga Lombo. Jonathan kaunyunyua ndani huko kumtafuta Maxi Mpia Nzengeli, umemkuta Max na anarudisha ndani kule, gonga kichwa kile, Stephane Aziz Ki alikuwa nje na goli lake, ilikuwa ni swala la muda tu kutumbukiza. Wakati huu kichwa amekipiga sawa sawa. Kwenye historia ya ligi kuu kwake, hili ni goli la pili anafunga kwa kichwa. Msimu uliopita kwenye magoli yote 19 alifunga moja tu kwa kichwa. Hili ndo linakuwa la pili la msimu huu kufunga kwa kichwa. Nadra sana kumuona akifanya hivyo. Atalazimika kueleza wenzake amekuwaje mtaalamu wa vichwa tena. Ikanga Lombo alicheza na Maxi Mpia Nzengeli, hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Katikati ya wachezaji watano wa Pamba, Aziz Ki anapiga free header na kuiongezea Yanga goli na kuwa goli la pili. Wachezaji watano wa Pamba wamebaki wanaangaliana. Aziz Ki urefu huo hana. Muona mara mbili anapiga alafu twende. Mmoja amefanikiwa, mmoja amekataliwa. Duke Abuya, Stephane Aziz Ki. Azizi Bwana harusi hana masara. Bwana shemeji ameamua Ikirumba yeye ndo awe mfalme. Amegoma fungate lakini hajagoma kufunga. Pamba wanaendelea kuokota ndani ya nyavu. Mwamba wa Gadugu huyu hapa, Stephane Aziz Ki. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Kugeuka nyuma mpira kwenye nyavu, unasema sizitaki tumbichi hizi. Pamba kwenye shughuli nzito, wanapandishwa vilima tu hapa. Kilima hewa panda wanashuka, Nyegezi panda unashuka, Buhongwa panda unashuka,